Starlet Wahu, mwanamke mwenye umri wa miaka 26 aliyeuawa katika jumba la kukodi maarufu Airbnb katika eneo la South B hapa Nairobi, amezikwa nyumbani kwao katika eneo la Kamulu huko Ruai. Mazishi yake yanajiri siku mbili tu baada ya mwili wake kupatikana siku ya Alhamisi, muda mfupi baada yake na mwanamume mmoja kukodi chumba hicho siku ya Jumatano usiku. Polisi wanamzuilia mshukiwa mmoja kuhusiana na mauaji hayo.
Kanda ya video kutoka kwa jengo la Papino eneo la South B jijini Nairobi ilinasa mwanamke maarufu wa kujivinjari Starlet Wahu na John Matara wakiingia kwenye lifti ndani ya jengo la ghorofa kabla ya kushuka kwenye ghorofa ya 4 na kuelekea kwenye chumba cha Y32 ambacho aliripotiwa kukodi kwa usiku mmoja. Taarifa za polisi zinaonyesha kuwa Wahu mwenye umri wa miaka 26 alifika Papino Apartment siku ya Jumatano jioni akiwa na mwanaume mmoja ambaye ametambuliwa kama John Matara mwenye umri wa miaka 30. Matara ambaye alikamatwa siku ya Alhamisi muda mfupi baada ya tukio la mauaji yuko kizuizini huku uchunguzi ukiendelea.
He was not the boyfriend so far, but we are still investigating who this person was to this girl.
Polisi waligundua maiti ya Wahu ikiwa kwenye dimbwi la damu ndani ya nyumba hiyo baada ya mabawabu wa Papino kuripoti tukio hilo. Inaripotiwa kwamba Matara aliondoka katika jumba hilo kwa haraka Alhamisi mwendo wa saa 10 asubuhi akiwa amevalia nguo zilizolowa damu. Alikamatwa katika hospitali ya Mbagathi ambapo alijipeleka kwa matibabu baada ya kuuguza jeraha la kisu tumboni. Polisi wanaamini kuwa alijichoma kisu ili kuwapotosha wachunguzi.
Alikuwa na alama ya kisu ambayo tutathibitisha aliipata namna gani, lakini kwa upande wa msichana kulikuwa na struggle kwa sababu hata alikuwa amefika kwenye mlango, ni kama alikuwa anajaribu kufungua mlango ili asaidike. Alifuja damu sana. By the time tuna arrive kwa scene, na tuli arrive immediately, tayari alikuwa ameaga dunia.
Uchunguzi wa maiti uliofanywa kwenye mwili wa Wahu siku ya Ijumaa ulionyesha kuwa alifariki kutokana na kuvuja damu nyingi. Polisi wanasema walipofika eneo la tukio, damu ilikuwa ikitoka kwa wingi kwenye paja lake. Kadhalika, ripoti za polisi zinaonyesha kuwa kulikuwa na dalili za mapambano kati ya Wahu na muuaji wake, kwani eneo hilo lilionekana kuwa na umwagaji damu na fujo. Inaripotiwa kuwa Wahu alidungwa kisu kichwani na paja la kulia wakati wa kisa hicho. Polisi vivyo hivyo waligundua vifaa vya kupima virusi vya HIV, kondomu zilizotumika, bangi, chupa za pombe na kisu cha jikoni kilichojaa damu ambacho kinaaminika kuwa silaha ya mauaji. Matara anazuiliwa akisaidia polisi kwa uchunguzi zaidi, huku familia wakimpa mkono wa buriani Wahu katika eneo la Kamulu, ward ya Ruai, kaunti ya Nairobi. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.